Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyosha mkono juu, tumwalike Yesu. Bwana Yesu, ninakualika na nguvu zako. Taka uje useme na sisi. Tumesimama maanake tunataka Yesu wewe uwe sababu. Tangu sasa tuliponyoosha mikono, naomba ushuke kupitia mkono moja moja ulionyoshwa. Na utakaposhuka kupitia mkono, achia muujiza ndani yake, achia fadhili za milele, achia mafuta ya kuvuka. Baba, ninakubariki. Mikono iliyonyoshwa ni mikono inayokuhitaji. Sema amina katika jina la Yesu. Basi unaweza ukachukua siti ukakaa. Basi nimkaribishe mtumishi wa Yesu ambaye Yesu amempaka mafuta, tutakuja kusema na sisi. Karibu mchungaji, karibu uje useme na kanisa, na Yesu akubariki.
Kama umebarikiwa na Jumapili, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Salimia jirani yako, mwambie nimebarikiwa na wewe. Chukua nafasi yako ukae. Tunaposema mpigie Yesu makofi, sio mwanadamu, ni Yesu. Kwa hiyo Yesu usimpe ya uchoyo. Unapiga mpaka mbingu zinajua, unapiga mpaka mbingu zinafunguka, unapiga mpaka Yesu anaingia ndani yako, unapiga mpaka unajikubali mwenyewe. Yesu apewe sifa. Leo ni Jumapili, tumekuja kumwabudu Yesu, tumekuja kumsifu, tumekuja kumuomba, tumekuja pia kusikiliza neno lake. Inakuwa angalau ibada imekamilika. Lakini kama hujakutana na Yesu inakuwa ni ngumu. Lakini kama wewe ndiye yule ambaye umekutana na Yesu siku ya leo, unaweza ukampigia tena Yesu makofi kwa sababu una uhakika kwamba moyo wako umekutana na Yesu. Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia tutajifunza maneno ya Yesu kutoka katika kitabu cha Yeremia 32.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 32 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3 na wa 8 mpaka wa 10.
Amen.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Hili ndilo neno lilomjia mtumishi wa Yesu Yeremia kutoka kwa Bwana Yesu.
kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda.
Ndiyo.
Nao ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadreza.
Ndiyo.
Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli
Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli lilikuwa limezunguka Yerusalemu.
lilizunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii
Alafu Yeremia nabii
alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi
akawa amefungwa katikati ya uwanda au ndani ya uwanda wa walinzi
uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda.
uliokuwa ndani ya ngome ya mfalme wa Yuda.
Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga.
Kwa sababu Zedekia ambaye ni mfalme wa eneo lile alikuwa amemfunga. Enda mstari wa 8.
Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi
Basi Hanamel mwana wa mjomba wangu katikati mle nilikofungwa akanijia, sawa sana neno la Bwana Yesu, akaniambia, tafadhali
sawasawa na neno la Bwana, akaniambia, tafadhali ulinunue shamba langu lililoko
ulinunue shamba langu, ndiyo,
Ananothi, katika nchi ya Benjamini, maana haki ya urithi ni yako
katika nchi ya Benjamin, kwa sababu hati au haki ya urithi ni ya kwako
na haki ya ukombozi ni yako,
na haki pia ya ukombozi ni ya kwako, ujinunulie.
ujinunulie. Ndipo nikajua kwa kama neno hili ni neno la Bwana.
Ndipo nikapata hakika kwamba ili neno limetoka kwa Bwana Yesu.
Basi nikalinunua shamba lile lililoko Anathothi kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu,
Kwanza nikanunua shamba lile, ndiyo, ambaye ni mwana wa mjomba wangu,
nikampimia fedha yake shekeli 17 za fedha, nami nikaitia sahihi ile hati na kuipiga muhuri, nikawaita mashahidi,
nikampimia pesa zake, ndiyo, nami nikaitia sahihi ile hati, ndiyo, tena nikawaita mashahidi,
nikampimia ile fedha katika mizani.
nikawapimia ile pesa katika mizani. Tunajifunza ni nani anayekuwakilisha, au unaweza ukasema unawakilishwa na nani? Ni nani anayekuwakilisha? Hili neno la Yeremia nabii. Yeremia nabii alikuwa amezungukwa, Yerusalemu ikawa imezungukwa, akawa amekamatwa kwa agizo la mfalme wa Yuda kipindi kile. Alipokuwa amekamatwa akawekwa kizuizini, au tunaweza kusema akawekwa gerezani.
Wakati ule Yeremia amewekwa gerezani, akiwa mle akaendelea kupata maono. Akiwa huko, mjomba wake au mtoto wa mjomba wake anaitwa Hanamel nafikiri, alipokuwa kule akamfuata kule gerezani, akamwambia ninataka ununue shamba langu. Yeremia hakujali kwamba amefungwa, hakujali kwamba yuko gerezani. Alichoangalia, nimefuatwa huku gerezani, nimeambiwa ninunue shamba. Na alichoweza kufanya ni kumtuma huyo huyo binamu yake, labda akamletee pesa au anajua mahali zilikowekwa, akanunua lile shamba. Yuko gerezani akatia muhuri, maana aliambiwa haki ya ile shamba ya ukombozi ni ya kwako. Ni nini ninachoweza kusema? Ndio maana kichwa chetu cha somo kikasema unawakilishwa na nani? Yeremia pamoja na kwamba alikuwa yuko gerezani, mtu wake aliyekuwa anamwakilisha ni mtoto wa mjomba wake. Na unaposikia mwakilishi siku yoyote, ni mtu anayekuwakilisha, huenda umetingwa. Kwa hiyo yeye anatumika kukuwakilisha katika eneo fulani. Na inategemea anayekuwakilisha yukoje. Unaweza ukawakilishwa na mtu ambaye anaweza akawa sababu ya kuinua maisha yako. Lakini kuna mwakilishi mwingine anaweza akaenda kukuwakilisha lakini ni mnafiki. Lakini kuna mwakilishi mwingine akikuwakilisha atasimama kwenye ile nafasi kama wewe upo vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mwakilishi anakufaa katika maisha yako. Kuna ambaye akikuwakilisha atasimama kama vile ni wewe umesimama kwenye ile nafasi unapokuwa umetingwa. Kuna mwingine akikuwakilisha ndipo ataenda kukuharibia moja kwa moja. Lakini kuna mwingine akikuwakilisha, yani anafanya hata zaidi ya kila ambacho ungefanya ukiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uangalie ni nani ambaye ukiangalia ikatokea ukatingwa, ni nani ambaye atakuwakilisha katika maisha yako. Na ni lazima uangalie aina ya watu unaokuwa nao katika maisha yako. Ni lazima uangalie ni rafiki gani au ni mtu gani ambaye uko karibu na wewe, ambaye unaweza ukamwamini kiasi kwamba ikatokea ukatingwa, ye atasimama kama kwenye nafasi kama vile wewe upo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uangalie hivi huyu mtu niliye naye nikipata furaha au nikapata tabu atasimama kwenye nafasi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia mwakilishi wake alikuwa ni huyu mtoto wa mjomba wake ambaye Biblia imemsema hapa kwamba alimwendea kule gerezani akamwambia nunua shamba langu. Yeremia angeweza kusema hivi huyu mwenzangu ndugu yangu vipi, badala apambane anitoe katikati ya hiki kifungo, ni shamba ananiambia ninunue, nitanunua shamba kwa uwezo gani? Lakini kwa vile Yeremia, jambo la kwanza alihesabu kwamba lile gereza alofungwa sio kitu. Akahesabu kwamba lile gereza hapa nimefungwa tu, lazima maisha yangu yaendelee. Usikubali kuona pito lako kama jambo la maana sana. Lazima uangalie maisha ambayo Yesu amekuandikia. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia anafuatwa gerezani, anaambiwa nunua shamba, na mwakilishi ambaye huyu ni mtu amekuwa mwema, anamfuata, anaenda kumtia moyo, anamwambia pamoja kwamba ndugu yangu umefungwa, tena umetiwa kifungoni na mfalme, hiki kifungo sio kitu, kuna siku utatoka hapa na maisha yako bado yataendelea. Kwa hiyo hebu nunua shamba, tujiwekee malengo ili maisha yaendelee. Lazima uangalie nani ule uliyeko naye. Sio ukipata shida kidogo tu mtu anakuambia hapa ndo umeisha, hapa huwezi tena, umeishia hapa. Pana, hakikisha unakuwa na mtu ambaye likatokea ukashikwa na jambo gumu sana, yeye anakuambia ni jambo dogo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jambo gani gumu kama kufungwa na mkuu wa nchi? Lakini mtu anakufuata, anaenda anakukutia moyo, alafu anakutakia maisha mengine mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima uangalie mtu ulioko karibu naye. So unakaa na mtu, ikitokea jambo kidogo sana anakuambia hapa umekwisha, hapa ni kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Anakuambia uza shamba ujitoe kwenye hili gereza. Badala amwambie uza, anamwambia nunua. Tena anamwambia kwamba haki ya ukombozi iko kwenye mikono yako. Mtu mwingine ukiwakilishwa na mtu wa ovyo, ukiingia tu kwenye mikopo anakuambia uza nyumba. Ukiingia tu kwenye mikopo anakuambia uza gari. Ukiingia kwenye jambo tunakuambia uza hili shamba. Mtu kama huyo ni wa kuangalia sana. Ni lazima uhakikishe unakuwa na mtu ambaye yuko sahihi, mtu ambaye atakushika mkono, mtu ambaye atakutia moyo, mtu ambaye atakwambia hili sio jaribu, sio kubwa, hapa unavuka.
Hata sio kununua viatu, hata sio kununua ndala, huu mwaka ni mgumu sana. Huyo mtu sio wa kuwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Usitafute mtu wa kumlaumu, lakini hakikisha unamlingana Mungu, kwa sababu ukimlingana atatoa njia mahala ambapo hamna njia. Na lazima tujifunze kwamba unapopita kwenye jambo, kwenye jaribu lolote, lazima tujifunze kumuuliza Yesu, hivi hili jaribu ni la wakati gani? Hili jaribu ninadumu nalo mpaka lini? Kwa sababu ninavyojua hutuwezi kukaa kwenye pito milele. Maana hatukuumbiwa mapito wala hatukuumbiwa majaribu. Inapokuja mtihani, hakikisha unajua ya kwamba hii ni ngazi tu, na ni lazima Yesu atanifusha, atanipeleka wakati mwingine. Unapokuwa kwenye darasa lolote lina muda, na muda baada ya muda kidogo tu unavuka. Usikubali kutafuta mtu wa kulaumu. Lazima ugundue kwamba hili jambo limeachwa kwa wakati gani na ni lazima litapita. Ndio maana tunasema litapita. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alijua kwamba litapita. Yuko pale kwa sababu, na kwa hiyo akajua tu litapita. Hakutafuta mtu wa kulaumu, lakini alijua saa ya Yesu ikifika nitatoka hapa na maisha yataendelea. Nini kimenyima watu wengine wakiendelea? Nini kimenyima watu wengine wakipiga hatua? Wakipata shida ndogo wanabaki kulaumu, wanajikuta wamebaki mahali pamoja. Usitafute kisingizio. Usitafute mtu wa kusema ndiye sababu ya kubaki hapo ulipo. Usitafute sababu ya kusema kama sio fulani leo ningekuwa daktari, kama sio fulani leo ningekuwa mwalimu, kama sio fulani ningekuwa mfanyabiashara mkubwa. Haya yalishapita. Anza kuganga maisha mapya ili uweze kusonga mbele. Haiwezekani Yeremia amefungwa lakini bado ananunua shamba. Ni kwamba alijua hili jaribu ni la muda mfupi tu, na baada ya muda kidogo nitasonga mbele, maisha yanaenda kuendelea. Na sio maisha ya kiroho tu, na maisha ya kimwili yanaenda kuendelea. Maisha, mambo ya damu na nyama yanaenda kuendelea. Kwa nini nabii awe na pesa ya kununua shamba wakati yuko gerezani? Huyu mtu alikuwa na malengo, alikuwa amejiwekea akiba. Hata kuangalia mapito, hakikisha una akiba mle ndani, hata ukipita kwenye pito una chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ya kwetu kabisa tunayoishi ya damu na nyama, tuachane na ya kiroho. Haleluya. Anamtumikia Yesu ni nabii. Amepita kwenye majaribu, lakini bado Yesu kuna kitu alikuwa alichokuwa anampa, alikuwa alichotaka kumaliza, alikuwa anajiwekea malengo. Anasema iko siku lazima na mimi nifanikiwe, lazima nitoke hapa. La sasa tukibaki kulaumu kwamba nilifungwa, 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 utachelewa hapo. Hakikisha unaanza mwanzo mpya, alafu unakuwa na marafiki wanaojielewa, unakuwa na mtu ambaye unaweza ukatembelea ukapiga hatua. Haleluya. Tuchukulie Yeremia angekuwa na mtu asiye mwaminifu. Huyo ambaye aliweza kumtuma pesa yuko gerezani, ambaye akachukue pesa, njoo tugonge na muhuri, weka na saini, asingekuta hata 100. Lakini kwa vile alikuwa anawakilishwa na mtu anayejielewa, aliweza kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaofanikiwa sio kwamba hawana mapito, wana mapito sana, lakini wamefika mahali wakahesabu ile pito sio kitu. Kahesabu tu hapa nimetingwa tu, na baada ya muda takaa salama. Haleluya. Twende kwenye kitabu, twende kwenye Marko. Nani anayekuwakilisha? Twende kwenye Marko mlango wa 10. Ni nani anayekuwakilisha?
Katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 10 mstari ule 46 mpaka 50.
Amen.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko
Hata walipokuwa wakishika njia kufika Yeriko, pamoja na wanafunzi wake, pamoja na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartholomayo.
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu,
Kwanza alikuwa ni muombaji, alafu ni kipofu.
alikuwa ameketi kando ya njia.
Alikuwa ameketi kando ya njia kama kawaida yake.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Jambo la kwanza aliposikia sauti kwamba ni Yesu Mnazareti,
alianza kupaza sauti yake na kusema,
alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Watu waliokuwepo naye karibu wakamkemea wakamwambia nyamaza.
lakini alizidi kupaza sauti,
Lakini aliendelea na kuzidi kupaza sauti, Ee Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
akasema, mwiteni.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Akatupa mavazi yake, akaruka, akamwendea Yesu.
Kwanza akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Nini ninachotaka kusema mahali hapa? Kama somo letu linavyosema, unawakilishwa na nani? Unaweza ukapata picha kwamba huyu Timayo kipofu aliwakilishwa na watu gani? Huyu aliwakilishwa na watu wanafiki, watu wasiofaa, watu ambao upepo ukielekea huku wanaelekea huku, mvua ikinyeshea huku wanaelekea huku. Aliwakilishwa na watu wanafiki. Na nataka nikwambie, maisha unayoishi ni utambulisho tosha kwamba unawakilishwa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha unayoishi ni utambulisho tosha kwamba unawakilishwa na nani. Na wakati mwingine mwakilishi wako anaweza akakuchagulia uishi maisha gani bila wewe kujua. Tategemea umempa nafasi kwenye moyo wako kiasi gani. Bartimayo alikuwa anaomba kila siku kando ya njia. Lakini inafika siku ambayo siku ya ukombozi imefika, ambayo Yesu anataka siku hiyo ndio amponye. Na yeye akatambua, hata kama sioni lakini na masikio. Akatambua kwamba lazima nitumie nafasi kupata uponyaji. Lakini watu wa karibu naye, hakuwa mtu wa mbali, watu wa karibu naye ndio waliokuwa wanazuia uponyaji wake. Watu waliokuwa wanamwakilisha ambao walipaswa wamshike mkono, wamwambie Yesu, hapa mtaa huu tunakaa na mtu kipofu miaka mingi, tunaomba leo umponye. Hao hao ndio waliomwakilisha kumzuia asipone. Bwana Yesu apewe sifa. Huenda umekaa na tatizo muda mrefu, lakini watu wa karibu yako wamenyima ukiona fursa. Kila ukitaka kwenda huku yuko tayari akwambia chukua 5,000 ukale, lakini sio ukatafute kazi. Alafu unafikiri ni mtu wa maana kwako. Bartimayo, watu waliomzuia, waliokuwa wananyima akipona, ni watu waliokuwa wamekaa naye karibu, ndio waliomzuia. Wakamwambia, unampigia mwalimu kelele, nyamaza, tulia, unataka tuaibike, huu mji wetu ni wa maana, unataka tujue kwamba tunakaa na vipofu huku. Wakamwambia tuko tayari tukulishe kila siku, lakini sio Yesu ajue. Huenda umefichwa na watu muda mrefu. Huenda kuna watu wamekuficha, wamekunyima ukiona fursa, wamekunyima ukipona, wamekunyima ukimfuata Yesu. Kila siku wako tayari wakuzinge, wakwambia tuko tayari tukusaidia, lakini sio utoke kimaisha. Kuna watu lazima ifike wakati uachane naye, hata kama ni nani, hata kama ni ndugu yako anakusaidia kila siku, hata kama anakupea 5,000 kila siku, lakini maisha yako hayatoki, bora uachane naye, alafu Yesu afungue macho yako uone fursa. Alipiga kelele, akagundua hapa bora nipaze sauti. Nikipaza sauti iko sikio litanisikia. Hiyo sauti yangu ikisikika, lazima Yesu atakuja, atanishika mkono, ataniponya. Niachane na watu wa kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Bartimayo aliwakilishwa na watu wanafiki. Haleluya. Aliwakilishwa na watu wanafiki. Na wale watu wanafiki, ukitaka kujua kwamba ni wanafiki, baada ya Yesu kugeuka, walirudi hao hao wakamwambia, jipe moyo anakuita. Wale wale waliomwambia nyamaza, ndio hao waliorudi wakamwambia jipe moyo anakuita. Alikuwa anawakilishwa na watu hatari sana, ambapo hao watu ni lazima ujitenge nao kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Bartimayo kuna kitu aligundua. Akagundua kwamba shida sio upofu wangu tena, bali ni watu wanaonizunguka. Haleluya. Aligundua tatizo sio upofu. Upofu umeshaonekana, lakini shida inayonizingira sasa hivi ni watu wanaonizunguka. Akasema hata iweje, hata kama ni nani, imefika saa nitajitenga naye. Tatizo sio shida yako tena. Tatizo sio mapito yako tena. Tatizo ni watu wanaokuzunguka. Tatizo sio magonjwa yako tena. Tatizo ni baadhi ya watu wanaokuzunguka. Tatizo sio magonjwa ambayo yamekutesa kwa muda mrefu, au kukosa kazi, au biashara kukusumbua. Tatizo wakati mwingine huenda ni watu ambao umewapa nafasi kwenye maisha yako. Na tangu umewapa nafasi, maisha yako hayajatoka hapo ulipo. Tangu umewapa nafasi, wamekuwa ndio wanaoamua juu ya maisha yako. Tangu umewapa nafasi, umejikuta umebaki pale pale. Ni lazima ifike wakati, hata kama ni nani, useme nakuweka pembeni, inaenda na Yesu. Inakuweka pembeni, ninaenda na Yesu. Liwe itakalokuwa, lakini uachane na watu ambao wamekuwa sababu ya Wewe kutokuona fursa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike mahali uhakikishe unaachana na watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Watu ambao hata wakiona kwamba unapiga hatua anakuambia hapana, hautafanikiwa, lakini akimaliza anafanya kazi ile ile aliyokuambia hautafanikiwa. Lazima uhakikishe unaachana na hao watu. Wale watu waliokuwa wanamnyima Bartimayo akipiga kelele, wao walikuwa wanaendelea kumfuata Yesu. Lazima uhakikishe unaangalia ni nani anayekuwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unahakikisha unaangalia huyu anayekuwakilisha ana faida au ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima utambue kwamba wale watu waliokuwa wanamzuia Bartimayo kwenda kumuona Yesu walikuwa wako naye miaka mingi, wakamwangalia wakamwangalia, wakagundua huyu mtu kama asingekuwa kipofu huyu angekuwa mbali. Hivyo mje kuona nani walemavu ambao ni matajiri sana, si mmeona? Sasa hata Bartimayo walikuwa wameshamwangalia wakampimia muda mrefu, wakawa tu wanasema huyu nyota yake inang'aa, kama sio ukipofu huyu maisha yake yangekuwa mbali sana. Kwa hiyo ile siku iliyofikia kwamba sasa ndio siku anafunguliwa, wakakuta huyu atatuacha. Sasa lengo tumnyime asione ili tuendelee kumsaidia. Huenda hata nyota yako kuna mtu ameiona, kwa hiyo kila siku anaikanyaga chini, lakini ifike saa mwambie Yesu, naomba nivuke kikonzi. Bwana Yesu apewe sifa. Walishaona nyota yake, wakajua nyota yake inang'aa, na kwa vile nyota inang'aa, ngoja tuizuie. Ni lazima uhakikishe na ujipime sana na ujikague, ujikague sana yale ambayo Yesu amekuandalia katika maisha yako, lakini kuna watu wanazuia akitimia. Kila kuna nini? Kwa nini kuna watu ukiwashirikisha jambo lako linaenda kufa? Ulishawahi kujiuliza kwa nini kuna baadhi ya watu hata kama ni rafiki yako kiasi gani, kuna jambo ukimshirikisha tu hilo jambo halifanikiwi tena? Kwa sababu gani? Ameshakupimia akajua hakika huyu nyota yake inang'aa, ili jambo likifanikiwa ameniacha. Kwa hiyo ukishamshirikisha naye anakumaliza chini kwa chini. Lazima ifike mahali sasa baadhi ya watu tukubali kutenganishwa nao, hata kama unampenda kiasi gani, hata kama ulikuwa unafikiri ndiye anayekuwakilisha unafanikiwa, huenda ndiye anakuwa sababu ya kukukandamiza chini kila siku. Ndio maana ukishamshirikisha tu lile jambo linakufa. Lakini mengine unayofanya kwa siri hayo hayana shida. Hebu ifike maana wewe upime, uangalie, hapana, huyu mtu tunaachana alafu nimuone Yesu. Wakajua hakika huyu akifanikiwa tumeisha. Ndivyo hata watu wengi leo hapa nyota zenu zimeshaonekana kwamba nyie mnang'aa, kwamba ukiingia kwenye biashara umetoboa, kwamba ukiajiriwa sehemu fulani umetoboa, kwamba ukienda shambani ukilima utatoboa. Kwa hiyo wanachofanya, kwa vile wameshirikisha baadhi ya watu wasiofaa, wameenda wamekukandamiza. Ifike mahali umuulize Yesu, hii ni nini? Mbona sitoki hapa? Nini kimenishikilia hapa? Upaze sauti wewe mwenyewe sasa, useme hapa najikomboa, Yesu nikomboe. Upaze sauti yako mwenyewe, umwambie Yesu, shuka uniokoe, nimechoka kukandamizwa mahali pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Twende kwenye kitabu cha Wafalme pale. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa kwanza. Soma tu hata mpaka wa 7 ikibidi.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Ndio.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia Bwana.
angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Ndipo wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Basi twende mpaka Yordani, tunakuomba tutwae huko kila mti mmoja,
Ndiyo. Tutoe huko kila mtu mti mmoja.
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Ndiyo.
Akajibu, haya, nendeni.
Elisha akajibu, akawapa ruhusa, akawaambia nendeni.
Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi
Mmojawapo akasema, tunakuomba uwe radhi basi
uende pamoja na watumishi wako.
uende pamoja na watumishi wako.
Akajibu, nitakwenda.
Akajibu, nitakwenda.
Basi akaenda pamoja nao.
Ndiyo.
Nao walipofika Yordani wakakata miti.
Ndiyo.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti,
Wakati wakikata ile miti,
chuma cha shoka kikaanguka majini.
chuma cha shoka kikaanguka majini.
Akalia akasema, ole wangu bwana wangu,
Akalia Akasema, ole wangu bwana wangu, nimekwisha.
kwani kiliazimiwa kile.
Kumbe ile shoka ilikuwa imeazimwa.
Mtu wa Mungu akasema,
Mtu wa Mungu Elisha akasema, kimeanguka wapi?
kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali.
Akamwonyesha mahali.
Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Akasema, kiokote.
Akasema kiokote.
Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Akanyoosha mkono akakitwaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu linasema unawakilishwa na nani? Na tumetoka kuona mtu anayefaa ambaye alikuwa amemwakilisha Yeremia. Lakini tukaona wanafiki ambao walikuwa wamemwakilisha nani? Bartimayo. Hapa tumekuja kwa wana wa manabii. Wana wa manabii walimwendea Elisha. Na walipomwendea ni baada ya kugundua kwamba maisha wanayoishi hayafanani na wao. Maisha wanayoishi hayana hadhi yao. Wakaangalia utumishi wanaotumika mbele za Mungu, lakini wakaangalia maisha wanayoishi mbona hayafanani na utumishi wetu. Wakajiuliza, mbona mshahara tunaolipwa haufanani na elimu yangu? Wakajiuliza, mbona faida tunayoipata kwenye biashara haifanani na mtaji wetu? Wakajiuliza, mbona maisha tunayoishi na jinsi ambavyo tunatumika haviendeani kabisa. Wakaamua sasa, ngoja tumfuate Elisha. Walipomfuata wakamwambia, bwana watu, tunaishi mahali padogo, naomba basi utusaidie tuende Yordani tuwakate miti. Kwenda Yordani ni kupiga hatua nyingine ya pale ulipo. Wakagundua mahali walikokaa wameshikiliwa hapo kwa muda mrefu. Wakagundua kwamba mipaka yao imefungwa kwa muda mrefu. Lakini siku hiyo Yesu akawafungua ufahamu, wakaenda kwa nabii wakamwambia, tusaidie, tumekaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Elisha akamwambia sawa, mkakate miti. Lakini wao ujanja walioupata, wakagundua tumekaa peke yetu muda mrefu, tumepambana kuendesha maisha kwa muda mrefu. Wakamwambia tunataka Elisha twende wote. Ni kwa sababu gani? Waligundua kama ni kuomba, wameomba sana. Wakagundua sasa hapa tunahitaji msaada wa Yesu, tunahitaji neno la nabii, tunahitaji tuambiwe sasa namna ya kuvuka hapa tulipo. Elisha akataa kukataa, akaenda nao. Kwa nini alienda nao? Alikuta wenyewe wanahitaji kwenda naye. Walipofika bora walipata mafunuo ya kwenda nao. Kumbe shoka lenyewe walilokatia miti wameazima. Ili ugundue kwamba kuna wakati unakuta mtu amefungwa haswa, hata kitendea kazi chenyewe hana. Bwana Yesu apewe sifa. Uchague mwaka huu ambao tumeuanza, ambao ni wa marejesho, ambao hatutabaki tena kama tulivyo, ambapo hatutabaki tena kwenye vifungo. Wewe ndio uchague kama utawakilishwa na wale wa Bartimayo au utawakilishwa na Elisha. Wewe ndio uchague. Nenda kaangalia aina ya watu ulioko nao, lakini hakikisha mwaka huu mauchumi wako unaelea, hautabaki shimoni tena. Hata kama ni ndoa inaelea, haitabaki shimoni tena. Yesu ananyanyua maisha yako. Waliokufunga ndio watakoma na kukoma. Yesu ananyanyua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima utambue jambo moja kwamba mapito sio kitu. Mapito sio kitu. Hapo umetingwa tu, na baada ya muda atakuja Yesu atakutoa. Bwana Yesu, nakushukuru. Inakupa sifa, utukufu na heshima, kwa maana umetutoa wewe ni Ebeneza. Ninaomba Yesu neno hili likavushe watoto wako. Neno hili Yesu likawatoe mahali walikokuwa wamezuiliwa kwa muda mrefu. Hata kama walifungwa na nani kama Yeremia, hata kama wamezuiliwa mahali pamoja kama Bartimayo, lakini Yesu saa yako ikafike, ukaende nao jemedari mpaka Yordani. Nenda na watoto wako mpaka Yordani unapoenda kukata miti Yesu, nenda nao mpaka Yordani, halafu Yesu kawanyanyue tena, uchumi wao ukanyanyuke, ndoa zao zikanyanyuke, maisha yao yakanyanyuke, na wasibaki tena kama walivyo, katika jina la Yesu. Kama umebarikiwa, unaweza ukampigia Yesu makofi, ukampigia Yesu makofi, ukampigia Yesu makofi. Simama, mpigie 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 Yesu makofi. Unaweza ukamshukuru Yesu. Tukamshukuru Yesu, mwambie Yesu nataka maisha yako yaelee sasa. Yalibaki mahali pamoja kwa muda.